Ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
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 Pigia Yesu makofi, tumshangilie Bwana kwa sababu ametutendea mema. Ametenda mema katika maisha yetu. Mchezee Bwana. Pigia Yesu makofi kwa sababu ametenda katika maisha yetu. Shangilia Yesu kwa sababu ametenda mema.
Bariki kwa sababu ametuinua na sisi. Tukiendelea kutafakari makuu na maajabu yale ambayo Bwana ametenda katika maisha, tutaingia katika hali ya kwanza maombi, kitafakari makuu ambayo Mungu amefanya. Nini amekunyunyuzia mwezi huu? Nini ametenda katika maisha yako? Uangalie wapi amekutoa. Utainua mikono yako unamwambia Bwana unastahili. Hakika ni wewe mnyunyizi wa maisha yangu. Hakika ni wewe Bwana unayetenda mema katika maisha yangu. Uniokoe tena zaidi. Tuingie katika hali ya maombi wapendwa, ukimwambia Bwana asante, mwambie Bwana anastahili. Tunakubariki Bwana kwa ajili ya wema wako, wewe ni mwema. Nani aliye kama wewe Yesu, uliye mnyunyizi wa maisha yangu, uneniokoa wakati ninapoteseka na kuhangaika. Bwana, nani aliye kama wewe? Tunakuinua hakika Yesu. Bwana asante Yesu, asante Yesu. Tafakari wimbo huu mpendwa, ujue wapi Bwana anakunyunyizia maji. Hakika Yesu ni mwema. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Mwambie Bwana unampenda hakika.
Oh Yesu, tunakupenda.
Yeye ndiye mnyunyizi wa maisha yako.
Oh, we love you, oh God.
Yeye anayekuwezesha wakati unapolia.
Oh, tunakupenda Bwana.
Mwambie Bwana unampenda. Hakika yeye ni mwema.
Wewe uliye mnyunyizi wetu Bwana. Oh, tunakupenda Bwana.
Kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo.
You, Abba Father.
Mapenzi Bwana anayerejesha uhai wako tena.
Father, we love you.
Ulipokuwa umechoka umeinuka.
Oh, we give you the glory, Abba Father.
Bwana amekunyunyizia maji wakati wa ukame wako.
Wewe uliye mnyunyizi wetu tunakupenda.
Bwana amenyesha maisha yako. Asante Yesu kwa sababu wewe uliye mnyunyizi wa maisha yangu Bwana, nakupenda.
Oh, tunakupenda Bwana. Mioyo yetu inakupenda Bwana.
Wewe unayenipatia nguvu wakati sina nguvu.
Wewe uliyetupenda mwanzo tunakupenda.
Wewe Bwana unayenipatia uhai wakati nimekufa.
Oh, tunakupenda Baba.
Wewe Bwana unayeniweka katikati ya uliourithi unafanya maisha yangu.
Oh, tunakupenda Roho Mtakatifu wa Bwana.
Mwambie, mwambie Bwana unampenda.
Oh, we love you, oh God.
Mwambie Bwana unampenda.
Oh, tunakupenda Bwana.
Nakupenda Yesu.
Oh, majira haya tunakupenda Bwana.
Tunakupenda tushuhudie namna gani Bwana unaendesha maisha yetu, unatufanya upya Bwana.
Oh, wewe Bwana mnyunyizi wetu tunakupenda. Oh, we love you, God.
Asante Yesu kwa neema yako.
Tunakupenda Baba.
Asante Bwana kwa sababu
Tunakupenda Bwana.
asante Yesu kwa sababu unagusa maisha yangu.
Tunakupenda.
Asante Yesu.
Oh, we love you, oh God. Oh, we love you, God.
Sana.
Love you, God.
Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaendelea kuinua ukubwa wako na wema wako Bwana, kwa yote tunayoyafanya katika maisha yetu.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Ukuchapo Bwana, maisha yetu yamekuwa mapya. Ukuchapo Bwana ni ushuhuda tena mpya. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa kutunyunyizia maji wakati tunapojikuta tumekauka.
Yes, Jesus.
Asante Bwana kwa kutuweka kama mti ambao umepandwa kando ya vijito vya maji. Ndivyo vivyo maisha yetu Bwana umeyafanya kila siku ukuchapo. Kila siku Bwana tunakuona katika maisha yetu.
Oh, yes, Jesus.
Tunapojiona Bwana chini sana, unatuinua juu ya utukufu wako.
Oh, yes, Jesus.
Tunapojiona chini sana Bwana, unaturejesha tena katika mikono yako.
Oh, yes, Lord.
Tunapoona Bwana machozi yametoka, tunakuona Bwana na tunakushuhudia.
Yes. Yes,
Wewe ni kila kitu katika maisha yetu.
Oh, yes, Lord.
Unayetupatia afya wakati tunapogonjwa, unayetupatia kutulia Bwana wakati tunapolia machozi, unayetuambia kwamba tusiogope, wewe ni kwa upande wetu.
Yes. Oh, yes, Jesus.
Na kushukuru Bwana kwa kunyunyizia maji kila siku katika maisha yangu ninapokauka.
Yes.
Shetani akiinuka kwa ajili yangu Bwana, unamshusha Roho Mtakatifu kwa ajili ya uongozi.
Yes, Jesus.
Bwana, nikaposhindwa na kwenda mbali na mapenzi yako, unanipatia Roho Mtakatifu kwa ajili ya uongozi Bwana.
Oh, yes, Jesus.
Nakushukuru Mfalme, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hii tena.
Yes. Yes.
Wengi walikuwa wagonjwa, umewapatia kuponya.
Yes.
Wengi walikuwa wasafiri, Bwana umewaongoza na salama yako.
Yes, Jesus.
Umechukua mauti Bwana ya safari, umechukua vitisho vyote Bwana.
Yes.
Tunakushukuru na tunakuinua. Acha maisha yetu yakupendeze kila siku Mfalme. Tunakushukuru Bwana kwa kutufanya wamama. Ni kwa neema yako tuna kitu ambacho tumekupatia.
Yes.
Uendelee kulea waume wetu Bwana, ukatunze kila mama katika hekima yako.
Yes, Jesus.
Kama tunaonekana ama tuko chini Bwana, tupatie nguvu mpya, kwa sababu tunakuhitaji na tumeshuhudia kwamba Bwana tunakupenda.
Yes, Jesus.
Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu kwa nafasi hii. Tumeona ushuhuda wa Roho Mtakatifu na tumemshuhudia kwa nafasi hii Bwana.
Oh, yes.
Umetupea neema yako kwa ajili ya kusimama kwa madhabahu yako. Hii ni baraka kubwa ambayo tumeweza kunyunyuzia tena mpya katika maisha yetu.
Oh, yes, Jesus.
Tunakushuhudia Bwana kwa uongozi waliotupea nafasi hii kama wamama, sababu tumeweza kuona utofauti. Wengi wameingia Bwana, acha Bwana wasirudi jinsi alivyokuja. Roho Mtakatifu ambao una ubaguzi, ukanene mema kwa kila maisha ya kila mmoja.
Oh, yes, Jesus.
Nena mema Bwana kwa ndoa ya kila mtu.
Oh, yes, Lord.
Nena mema Bwana kwa vitisho ambavyo vinatoka katika maisha. Ni vitisho vingi ambavyo ni milima katika majamaa ambayo tumeolewa ndani yake.
Oh, yes, Jesus.
Lakini Bwana umetuambia kwamba yeyote ambaye atanyenyekea na kushuka chini ya miguu yako, hautamwacha mkia, lakini utamweka juu katika utukufu na hekima yako umemsimamisha Bwana.
Yes. Oh, yes, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, yes,
Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema wako.
Kuumbwa kwa msingi ya dunia umetayarisha nafasi hii. Acha Bwana nikae katika maisha, katika presence yako, katika uwepo wako Bwana, nikatamalaki ukubwa wako na nikakushuhudia Bwana, nikatembea sawa sana neno lako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes, Jesus.
Tunaendelea kubariki uongozi wa kanisa hili. Kama sisi Wakongo wametukubali na kuweza kusema tunene mema Bwana, wanene mema nao pia.
Yes.
Watumishi wa kanisa hili Bwana, ambao wamekuwa wachungaji wa kondoo kama sisi wa Kristo kondoo, wanene kitofauti ya maisha Bwana, katika mahitaji yao Yesu, ukajitukuze na kuweza kujionekania haraka.
Yes. Yes. Oh yes.
Wazee wa kanisa hili Bwana, tunawainua tena kiwango kingine, wafanyie hekima yako jinsi unavyotaka Jehova, waoneshe tena uwepo wako.
Oh yes.
Wamekuwa kama wale wanafunzi wako 12 ambao waliweza kusimamia neno lako Bwana. Acha Bwana wakiwazia maendeleo ya kanisa Bwana, ukajifunue kitofauti, ukabariki kazi ya mikono ya kila mmoja, wale ambao wanafanya kazi ya chini na wa juu Bwana, kila mtu mpe mahitaji, ukamjibu sawa sawa na haja ya moyo wake Bwana.
Yes.
Tunakushukuru na tunakufurahia kwa sababu wewe ni mwema. Yesu wangu